Hali mbaya sana, yaani watu kuumuka mwili, mtu ananenepa kupita kiasi, hasatan kwa vijana tena. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya biriani na halua. Leo katika wiki, katika miji ya Mombasa hizi kuna harusi 3, 4, 5 kwa wiki, na kila harusi inaambatana na halua na biriani, na hizi zote ni hatari. Halua ni sukari na biriani ni mafuta. Unaona biriani ile degi moja inapopikwa, degi moja inawekwa takriban jerrycan nzima ya mafuta ndani yake, tena mafuta za kemikali, ndio hatari yote iko pale. Hivyo nitakana tuchunge Waislamu. Sukari ikiwa lazima unywe kitu kitamu ama ule kitu kitamu, tumia asali badili ya sukari. Chukua asali, tia ndani ya kinywaji chako, kama ni chai, kama ni juice. Ikiwa wakati mwingine huna, tumia tende. Tende ni sukari asili. Chukua tende punje 10, 15, 20, toa mbegu, tia kwenye blender, jaza maziwa, blend, kunywa ikiwa hivyo, au blend uimimine kwenye sufuria upike naye chai, utakuwa umekunywa sukari asili. Lakini hizi ambayo tunakunywa madukani haya Waislamu ndio tumeyazoea sisi, na zinatuumiza, na wengi wetu hatuna habari. Tunakuja kujua wakati afya imeshapotea, kumbe hizi vitu vilikuwa ni hatari katika maisha yetu. Nyingine ambayo leo inatuumiza ndani ya manyumba zetu Waislamu ni mafuta. Kama kuna kitu cha hatari katika maisha ya Muislamu ni mafuta ambayo anatumia, hasatan hizi mafuta za kemikali. Nyingi zake zimetengenezwa na chemical. Hata serikali ya Kenya juzi wametoa sheria, kuna makampuni kadha na kadha zimezuiwa kwa sababu imeonekana wazi kwamba hizi mafuta sio nzuri binadamu kuitumia, zina madhara. Unajua binadamu anahitajia mafuta kwenye mwili wake, lakini mafuta asili, mafuta kama ya simsim ni nzuri kwa afya yako. Mafuta ya zaitun, mafuta ya zait ni nzuri hiyo. Mafuta nazi, unajua watu wengi wanafikiri mafuta nazi ni ya kupaka nywele.